Serikali ya kaunti ya Mombasa inalenga kuweka vidhibiti malori ya mizigo kuingia katika eneo la Mwamlai, eneo bunge la Jomvu. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi wa maji katika eneo la Mwamlai, Abdulswamad amemwagiza Waziri Dan Manyala kuweka vidhibiti ambavyo vitatumika kupokea matozo kwa magari yenye uzito zaidi, hela zitakazotumika kukarabati barabara za eneo hilo.
Waziri wa mambo ya barabara yuko hapa, Dan Manyala, na nimeona amesifiwa kweli kweli. Dan, do what needs to be done. Hii barabara tukizijenga, kuna wale, na hatusemi ya kuwa wenye malori wasifanye biashara, lakini kuna wale wenye kuwa na biashara na malori wakabeba mzigo excess mpaka zikaharibu barabara. Sheria ya barabara ya Mombasa inakupa ruhusa, ukifika uangalie barabara hii, tunahitaji wale ambao wenye magari yao wasiumie, wale ambao kwamba kuna ambulance zinaingia, wenye tuktuk, wenye bodaboda, hata wenye malori wasiumie, lakini utaweka axle load control ili wale wenye kubeba mizigo excess, sijui watu wanajiingiza huku, wasiumize watu wetu wa Mwamlai. Ukipitisha mzigo ile, tunachukua ile fedha tuweze kuirekebisha hiyo barabara. Si ni sawa namna hiyo?
Kwa upande wake, mbunge wa eneo hilo Badi Twalib amejitokeza kwa mara ya tatu mfululizo kupinga kauli ya kwamba anaendesha biashara ya maji kupitia malori yaliyoandikwa Fulangenge.
Kuna mtu ana water buza, water buza zake anziandika Fulangenge, water buza zile Fulangenge zazunguka kila mahali. Sasa watu wankuja ati wajuzi wa kisiasa wankuja ndokeza, wajua kwa vile kuna shida ya maji, huyu mtu aonekane hizi buza ni zako, zinaandikwa Fulangenge kila mahali. Mimi nataka kusema wazi, hii mara ya tatu, na Karimu watu wa Nation wako hapa, nimekuwa nao function mbili. Mimi sina biashara yoyote ya maji. Narudia tena, sina biashara yoyote ya maji.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.